Kanisani kipindi hicho kwa bibi wawili kule. Ina maana nilifika mwezi wa 8.
Amen.
Kweli nilikuwa napitia mapito makubwa sana. Mimi nilikuwa na tumbo kubwa kama mjamzito wa kujifungua kesho. Ila nashukuru Mungu, huyu baba amweke miaka 100.
Amina. Amina.
Naongea kwa kifupi. Mara ya mwisho juzi Jumapili hapa aliomba, nilikuwa na uvimbe kweli, sio siri, ila sijawahi kumueleza hata siku hii moja. Nilipima mara ya kwanza nikaambiwa PID, nikatumia dawa sikupata afadhali. Mara ya pili nikapewa dawa ya uvimbe haukupungua. Lakini juzi Jumapili alitamka kwamba una uvimbe kwenye mrija mmoja wa kizazi. Na hicho kitu ni kweli na sijawahi kumtamkia hata siku moja. Ila aliponiombea tumbo liliniuma sana. Baada ya kurudi nyumbani ambapo ni Jumatatu, sikuamini kilichotokea ndani ya mwili wangu, kwa sababu nikiingia period mimi ni mgonjwa. Ila niliingia kwa amani na nimeenda siku 3 badala ya siku 7.
Amina. Makofi, makofi mengi kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi, makofi, makofi mengi kwa Yesu.
Na tumbo langu hili hapa mnaliona ndio linazidi kupungua, namshukuru Mungu.
Amina. Tumeshinda. Tumeshinda. Tumeshinda wachawi kwa damu ya mwana kondoo. Mama, muujiza wako uwe wa kudumu. Unataka mapacha? Mungu akupe mapacha kwa jina la Yesu. Mungu akupe mapacha. Amen.